Wizara ya Elimu Science, Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Mheshimiwa Mwakajoka anauliza, mji wa Tunduma una vijana wengi wanaohitimu kidato cha nne lakini wanakosa nafasi za kuendelea na masomo ya juu. Je, serikali inasema nini kuhusu kujenga chuo cha ufundi VETA? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri Wizara ya Elimu.
Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haitaweza kujenga chuo cha VETA katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwa sasa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Wakati juhudi mbalimbali zinaendelea za kutafuta vyanzo vya ufadhili wa kujenga vyuo vya ufundi stadi kupitia VETA, wananchi wa mji wa Tunduma waendelee kutumia vyuo vilivyopo katika mkoa wa jirani wa Mbeya wenye chuo cha VETA cha mkoa na vyuo vya maendeleo ya wananchi yani FDCs ambavyo ni Nzovwe kilichopo katika manispaa ya Mbeya na Katumba kilichopo katika wilaya ya Rungwe. Aidha, wananchi wanashauriwa kuendelea kutumia vyuo vingine vilivyosajiliwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA katika mikoa mbalimbali nchini ili kupata mafunzo ya ufundi stadi.
Mheshimiwa Frank.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kutokana na maswali ya Mheshimiwa Waziri, ninaomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya serikali sasa ni viwanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda havitakuwepo katika nchi hii kama tutaweza kuzalisha mafundi mchundo wengi katika taifa hili ili waweze kutekeleza majukumu mbalimbali ndani ya viwanda hivyo. Je, serikali haioni kwamba inapoteza muda wa kutamka kwamba itakuwa ni serikali ya viwanda wakati haitaki kuzalisha mafundi mchundo wengi ili waweze kutekeleza wajibu wao? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali halisi ya majibu ya Mheshimiwa Waziri jana wakati anajibu hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge, alisema kwamba serikali imejipanga kujenga vyuo vya VETA nchi nzima na mahali na eneo mbalimbali katika taifa hili. Lakini leo anatuambia kwamba katika majibu yake anatuambia kwamba serikali haina mpango wa kujenga chuo cha VETA katika mji wa Tunduma. Je, jana alikuwa akiwadanganya wabunge katika majibu yake ya msingi aliyokuwa akiyatoa ndani ya bunge hili?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Mbatia, Chuachua, Halima Bulembo, Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakajoka kama ifuatavyo. Ni kwamba kimsingi serikali inatambua juu ya umuhimu wa kuendelea kuzalisha mafundi wengi, mafundi sanifu na mafundi mchundo pamoja na wahandisi. Lakini njia za kuzalisha mafundi hao haziko tu katika kupitia VETA, ziko pia kupitia hata vyuo binafsi, lakini pia kupitia mafunzo ya muda mfupi ambayo wanafundishwa na kuweza hata kujitegemea katika viwanda vidogo vidogo. Na mpango huo upo. Kwa mfano mwaka huu kuna mafunzo ya vijana wapatao 23,000 ambayo yanaendeshwa na VETA kwa kushirikiana na ambayo VETA iko chini ya wizara yetu, lakini pia kushirikiana na wizara ya ofisi ya Waziri Mkuu, ajira vijana na watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata hizo fursa. Na la pili, kuhusiana na majibu yangu kwamba jana nimesema tutajenga vyuo nchi nzima. Kwanza naomba nipende kuliomba bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naona kuanzia jana hiyo kama ulivyosema na pengine siku zote waheshimiwa wabunge pengine huwa hawanisikilizi vizuri ninapotoa majibu yangu, kiasi kwamba wameanza kuniwekea maneno ambayo sijazungumza. Nachosema ni hivi, serikali ina dhamira ya kujenga vyuo vya VETA katika kila wilaya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba inaimarisha vyuo vya mafunzo ya ufundi kupitia vyuo vya wananchi kila mahali ambapo vilipo, viko 55. Lakini kwa sasa kutokana na hali halisi ya kibajeti tumesema tutaimarisha kwanza vyuo vilivyopo na vile ambavyo vilishakuwa vimeanza mchakato wa kuanza kuvijenga. Kwa hiyo si kwamba tutajenga tu kila mahali bila utaratibu au bila fedha. Naomba nieleweke hivyo tafadhali.
Asante Mheshimiwa Chuachua, jiandae Mbatia, jiandae Halima Bulembo, Matiko.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa kuwa hali iliyoelezwa Tunduma inafanana sana na hali iliyopo katika wilaya ya Masasi, serikali ina mpango gani sasa wa kuhakikisha kwamba kutakuwa na chuo cha VETA ambacho kitahudumia karibuni watu 54% ya mkoa wa Mtwara na pamoja na wale wanaotokea katika wilaya ya Nanyumbu? Kwa kuwa majibu ya naibu waziri hayaonyeshi ni lini sasa mpango huo utaanza. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kinachohitajika ni wananchi kupata mafunzo, na mafunzo sio majengo peke yake. Kwa hiyo kwa upande wa Masasi au Nanyumbu, tunacho chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi ambacho tayari kimo katika mpango wa kukiboresha kwa kukifanyia ukarabati wa zaidi na kukiongezea uwezo ili kiweze kufanya mafunzo ambayo yanafanana pia na yale yanayotolewa VETA. Lakini vile vile kuna chuo cha Ndanda. Naomba pia wananchi waweze kutumia chuo hicho ili kuweza kupata mafunzo yanayostahili.
Asante Mheshimiwa Mbatia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la msingi linaulizia kupata ujuzi na kujiajiri, na ifikapo mwaka 2030 kwenye maendeleo endelevu ya dunia, lengo la 4 ni elimu bora sawa kwa wote. Je, serikali imejipangaje kuwa na uendelevu wa kutoa masomo kwenye sekondari zetu, yani kwenye mitaala ya sayansi, biashara, kilimo, badala ya kulazimisha watoto kuchukua sayansi tu, ili iweze ikawa ni endelevu, watoto wakaweza wakajikita kwenye uelewa wao na stadi ambazo wanazipenda zaidi?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi, jiandae Bulembo, jiandae Matiko.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pia kwa swali zuri. Kimsingi hata sasa hivi kwenye baadhi ya maeneo tunazo shule hata za msingi ambazo zinatoa pia mafunzo ya aina ya ufundi, lakini vile vile tunaona kwamba kuna haja ya kuwapandikiza watoto wetu ujuzi kuanzia katika ngazi za elimu za msingi, sekondari na kuendelea, ikiwemo masuala yanayohusiana na sayansi na masuala yanayohusiana na mazingira au kilimo. Kwa hiyo kimsingi ninachokiona tu ni kwamba kuna ugumu wa kusema kwamba kila jambo tunalolihitaji litawekwa kwenye mtaala kwa ajili ya huyo mwanafunzi, lakini kupitia vipindi vyetu vya elimu ya kujitegemea na mafunzo nje ya vipindi vya kawaida, bado hawa wanafunzi wanaweza kupata pia mafunzo kama hayo.